Kitu kingine, mashosti zangu, mashabiki, baadhi ya wanaume ambao wako kwenye ndoa pia na wanawake, nilichunguza kwenye jamii zetu, wanapongeza sana mwanaume kuchiti kwenye ndoa. Sababu gani? Mwanaume wanasema ni mwanaume, yani hata akichiti is fine. Mwanamke akichiti apewe talaka, sababu ni mwanamke, ameumbiwa mwanaume mmoja. Ndugu zangu, zinaa haijalishi ni ya mwanaume, zinaa haijalishi ni kwa mwanamke, zinaa ni zinaa. Wewe kama ni mzinifu, ni mzinifu tu. Na kama litakugusa tia kwenye komenti, nipo ready. Zinaa ni zinaa, haijalishi ni mwanaume wala mwanamke. Mungu alituumba akatuambia tuwe na subra kwa kila kitu. Kwa nini wewe mwanaume usiwe na subra ukatulia na mke wako? Maanake una tamaa za mwili, afu mnasema hao wanaume kuchiti sio makosa, mwanamke anaweza akakufuma hata 4 time 3 time akakusamee, ila mwanamke akizini limoja apewe talaka. Mna sensi kweli watu mnaongea hayo maneno? Zinaa ni zinaa, haijalishi ni mwanaume wala ni mwanamke. Wewe ni mzinifu ni mzinifu tu. Mungu alisema wala takarabu zinaa. Hii aya kuizungumzia kwa ajili ya wanawake tu au wanaume tu, sote tusiwi wazinifu. Kwa hiyo na msisahau kitu, baadhi ya wanaume, wanawake hata akikufuma mara nne usifikirie eti kakusamee. Kakusamee kiusoni, moyoni anaumia, sababu naye ana moyo pia. Na kama utamwona angali anakuvumilia, basi labda kwa ajili ya watoto, ila hasahau. Na hilo mkae mnajua, msikae mnajisifu. Wanawake wanasamehewa na mioyo ya huruma. Ndugu zangu, nani alikudanganya? Nani haumii akichitiwa? Kila mwanadamu ni mwanadamu. Maumivu ya kuchitiwa ni kwa mwanamke mpaka kwa mwanaume yanauma. Tuna pretend because tunapenda familia zetu, lakini moyoni hatusahau. Na kila utakuwa ukifanya kosa.